Mjadala wa mtandao wa X nchini Tanzania bado ngoma mbichi. Sheikh Kundecha na Maria Sarungi bado wameendelea kuparuana. Sheikh Kundecha amemuonya Maria Sarungi kwa yale anayofanya kukejeli dini ya Kiislamu kwa kutumia mtandao wa X, hali ambayo inatishia umoja wa kitaifa na usalama wa nchi hiyo. Sheikh Kundecha amesema atamsomea dua kali kabisa ili aweze kukoma kabisa kuwatukana watu kupitia mtandao wa X. Huyu hapa Sheikh Kundecha anasema.
La tasubbu alladhina yu'minuna min duni llah fayasubbu Allahu adwa, msiwatukane wale ambao hawamwamini Allah na wao wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa uadui, kwa sababu tu tayari wametukanwa. Haya ni maadili Qur'ani inafundisha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake, ya ayuha nabii, ewe nabii, qul lilmu'minina, waambie waumini wa kike, yaghuddu min absarihim, wateremshe macho yao, lakini pia wadinina yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie shingo zao, wavae hijabu zao kwa namna nzuri. Dhalika adna ay yurafna, hilo litapelekea kuonekana na kutambulika ni watu wa heshima. Fala yuudhaina, hawawezi kufanyiwa maudhi. Kwa kweli ni mchezo mbaya, ni kejeli mbaya kumuona mwanahabari kwa sababu tu anataka kueleza anachotaka kueleza, anaweka kwenye mtandao, anachukua kiumbe kama chura, anamvika hijabu kuonyesha udharau ya jambo la namna hiyo. Nasema kama watu ambao tunaliheshimu jambo hilo na kama ambavyo jambo ambalo limeagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba anayofanya jambo hilo aliondoe jambo hilo kwenye mtandao haraka sana kabla ghadhabu ya Mwenyezi Mungu haijamkuta.
Kundecha amesema kiburi anachokifanya mwanamama huyo kwa kukemea dini ya Kiislamu kwa kukivesha viumbe kama chura hijabu si jambo la kupuuzwa, linapaswa likemewe mara moja, kwani mtandao huo umekuwa ukitumika vibaya kwa ajili ya maslahi ya watu binafsi na watu wa magharibi badala ya kutunza maadili ya Tanzania. Huyu hapa Sheikh Kundecha anaendelea.
Lakini ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ifahamike. Mwenyezi Mungu anapotaka kupambana na maadui wa kibinadamu, basi huwaalika wanadamu kupambana na maadui hao. Ndio njia anayoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu huyo asisubiri watu wakaanza kupambana naye, aondoe jambo hilo. Lakini na yoyote anayeweza kuchezea dhana ya hijabu kama jambo la mchezo, akamvika chura au mbwa au kiumbe yoyote, kwa maana ya kulichezea jambo hilo, ajue anachezea maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaomba serikali yetu pia kwa hili isimamie nidhamu kati ya wanadini mbalimbali. Wanadini, utamaduni wetu ni kuheshimiana na kuheshimu kila jambo kwa namna lilivyo. Kwa hivyo asiruhusiwe mtu mwingine kukejeli na kuchezea imani ya watu wengine, na hasa vazi ambalo ndiyo stara iliyopendekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuruhusu jambo hilo maana yake ni kuruhusu janga la kijamii litokee, na sioni kama hilo litakuwa ni jambo jema. Hili nalo ni kuomba mnifikishieni ili liwafikie wahusika bila ya kificho cha namna yote. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.